Tuelekee sasa bungeni Dodoma kwa mwandishi wetu mwenye taarifa isemayo bunge limetoa adhabu kwa wabunge Ester Bulaya wa Bunda na Halima Mdee wa jimbo la Kawe kutohudhuria vikao vyote vilivyobaki ya mkutano wa bunge linaloendelea, mkutano wa 8 pamoja na mkutano wa 9.
Wabunge hao wamepewa adhabu hiyo baada ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kushughulikia shauri lao la kudharau mamlaka ya spika kabla ya spika wa bunge Job Ndugai kutoa onyo pia kwa baadhi ya wabunge wenye tabia ya kuonyesha utovu wa nidhamu wawapo bungeni. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Vitendo vilivyofanyika hapa siku ya juzi, kwa kweli kama sisi wanawake hatukupaswa kufanya.
Tutumie mwezi huu kwa kusameheana badala ya kuadhibiana kwa kiasi kikubwa kama hivi.
Dini kusema hivyo. Dini inasema akikupiga kofi moja rudisha matatu mpaka 7.
Kufuatia agizo la spika kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kuchunguza na kushauri kuhusu vitendo vya utovu wa nidhamu vilivyoonyeshwa na wabunge Halima Mdee na Ester Bulaya wiki iliyopita, taarifa ya kamati hiyo imewasilishwa bungeni mjini Dodoma. Akiwasilisha taarifa hiyo, mwenyekiti wa kamati hiyo George Mkuchika amesema kamati imejiridhisha kwamba wabunge hao walifanya makosa.
Katika picha za video, Mheshimiwa Ester Bulaya mbunge anaonekana amesimama ukumbini huku akizungumza bungeni bila idhini ya spika, kinyume na kanuni za majadiliano bungeni. Pia anaonekana akihamasisha wabunge wa kambi rasmi ya upinzani ili watoke ukumbini. Hata hivyo, baada ya kupewa onyo na Mheshimiwa Spika, bado aliendelea kufanya vitendo hivyo.
Baada ya michango ya wabunge, hoja ikatolewa ya kubadilisha azimio.
Maneno hayo, Mheshimiwa Spika, naomba yafutwe na badala yake maneno yafuatayo yaingizwe. Vikao vyote vilivyobaki vya mkutano wa 7 wa bunge la bajeti, mkutano wote wa 8 wa bunge na mkutano wa 9 wa bunge.
Akihitimisha mjadala huo, spika wa bunge Job Ndugai ametoa onyo kwa baadhi ya wabunge wenye tabia ya kuonyesha utovu wa nidhamu na kuasisitiza kuheshimu kanuni za bunge.
Watu ambao kwa makusudi walikuwa wakinitukana mimi mwenyewe binafsi na kusema maneno ya hovyo sana kwa bunge hili. Kwenye hayo mashauriano hayo ya Ali Saleh na wenzake huko nje, natoa onyo na ushahidi tunao wa kutosha kwa Mheshimiwa Rhoda Kunchela kwa matusi na dharau alizokuwa akizifanya. Na niwaambie ndugu zangu, huu sio binadamu. Hamwezi kuunga mkono mambo kama haya, hatuwezi kwenda hivi.
Kufuatia vitendo vya utovu wa nidhamu kujirudia mara kwa mara, wabunge wengine wanaitaka bunge kuangalia upya adhabu na kanuni ndani ya bunge, ikiwezekana kutoa adhabu kali zaidi ya hizi zilizopo. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Khalid Gangana, TBC.